Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, tunawakaribisha ndugu jamaa na rafiki katika mwendelezo wa masomo yetu, katika masomo yetu ambayo tumeyapatia kichwa cha masomo yote yakiwa yanaitwa Kanisa la saa 11. Kanisa la saa 11 wanaamini nini? Kanisa la saa 11 wanaishije? Kanisa la saa 11 wana sifa zipi? Basi katika masomo hili la kanisa la saa 11 leo tuko kipengele namba 134, mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu sehemu ya 11. Leo tunalo somo namba 134, na katika somo la leo ameliandaa ni Dr. Paulo Tula na pia ndiye atakayeliwasilisha hapa. Mimi ambaye nitakuwa mwenyekiti wako leo naitwa Joseph Erasto. Karibuni sana kwa wale ambao mmetufuatilia kwa muda mrefu sasa, tunawakaribisha kwa ubatizo, na kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo pia nanyi tunawakaribisha kwa ubatizo mtakapokuwa mmekwisha kupata kuelewa ujumbe huu wa kilio kikuu wa ufunuo wa malaika wa Ufunuo 18. Vipengele hivi vinavyohusu masomo ya Roho Mtakatifu ni vya kututayarisha kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Nao watakuwa watakatifu, nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu, kama ilivyosemeka katika Mathayo 5:48. Leo tutakuwa na kipengele namba 11. Tunaamini kwamba utabarikiwa kama ambavyo umekwisha kubarikiwa, mmekuwa mkibarikiwa na siku zingine. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Atakayetukabidhi mbele za Mungu ni yeye pia aliyetuletea somo, yaani Dr. Paul Tula. Dr., karibu tukabidhi mbele za Mungu na pia utuletee kile ambacho umetuandalia.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako mara nyingine tena tunapojifunza juu ya umwagwaji wa Roho Mtakatifu, vipimo vitatu katika kizazi chetu, ili tuweze kumaliza kazi. Bwana, tupatie Roho wako ili tukaweze kuifanya kazi yako, tukaweze kuishi maisha matakatifu. Usanii wote Bwana na dhambi visisikike kwetu, ukatuchukue kama vyombo vyako na kututumia kama upendavyo. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 134 yenye kichwa kinachosema mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu na namba 11, na ndiyo somo letu la mwisho. Na kesho tutaanza kuangalia kuhuishwa au regeneration of the 144,000 saints, kuhuishwa kwa watakatifu 140 na ni jinsi gani wanaweza kuhuishwa wakapokea Roho Mtakatifu na kuishi hapa na kufanya kazi na kusubiri mpaka Yesu anapokuja ili waweze kubadilishwa bila kuonja mauti. Fungu la maandiko nisomea Wakorintho wa kwanza 10:11.
10:11 Wakorintho wa kwanza, maandiko matakatifu ya Biblia takatifu, pumzi ya Mungu, nitasoma.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani.
Sababu za kutia moyo. Katika masomo ambayo tumekuwa tukijifunza pamoja kupitia Kanisa la saa 11, fikra zetu zimeelekezwa hapa kwa ahadi ya Roho, na tumekuwa tukijifunza pamoja utendaji kazi wa Roho mioyoni mwetu na katika kazi ya Mungu. Tunakuja jioni hii kwenye somo letu la mwisho pamoja, na ninatamani kuelekeza fikra zenu kwa baadhi ya vitu vya kutia moyo katika kazi ambayo Mungu ametupatia. Nisomee hilo andiko kutoka katika kitabu ni kitabu gani? Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hebu naomba nisomee hapo.
Naam, ni Biblia Takatifu, maandiko matakatifu ya Biblia anasema katika Isaya hiyo anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na vipimo na pindo la vazi lake naam, na pindo la vazi lake
Na pindo za vazi, pindo za vazi
naam, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
ikatikisika.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katika ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya 6:1-9.
Asante. Isaya alikuwa kijana wakati alipoitwa kwa kazi ya Mungu, na aliitwa chini ya mazingira ambayo kwa moyo wowote usio na msimamo kamili juu ya Mungu yangekuwa ya kukatisha tamaa sana. Yuda walikuwa wakimtenda dhambi Mungu. Sawa?
Naam.
Ningesema SDA, si ndio?
Naam.
Wanamtenda dhambi Mungu, na hukumu za Mungu zilikuwa zimekuja kwao kama taifa, na Waashuri walituma dhidi yao. Na sio hii tu, lakini ndani ya mioyo ya watu wenyewe kulikuwa na upotovu kama huo, ukaidi kama huu, ili kutoa zaidi ya uwezekano kwamba ujumbe wa onyo na karipio ambalo nabii huyu kijana angepaswa kuwasilisha kwa watu lisingepokelewa, si ndio?
Naam.
Hebu niambie, ukiamua kuwapelekea Wasabato sasa hivi ujumbe, wataupokea? Yaani nakata tamaa, nasema sasa ndio mazingira ambayo Isaya aliitwa.
Watakuwa
Basi Isaya alisimama hapo siku moja chini ya ukumbi wa hekalu, na ghafla lango la hekalu na pazia la ndani likaonekana kuinuliwa, na akamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Na Isaya aliruhusiwa kuangalia ndani ya patakatifu pa patakatifu zaidi, ambapo yeye mwenyewe asingeweza kuruhusiwa kwenda. Na hapo akaona mfalme wa wafalme katika utukufu wake, na alipomwona utukufu ulijaza nyumba nzima. Kwa mtazamo huu ilikuja hali ya utakatifu na ukuu wa Yehova, kadri ambavyo yule nabii kijana alikuwa kama hajawahi kuhisi. Na kukiwa na hiyo basi ikaja hali ya kutostahili kwake mwenyewe kuwa mjumbe wa mfalme wa utukufu, kiasi kwamba Aliduaa kwa maneno haya, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha malaika akichukua kaa kutoka madhabahuni akamwendea na kugusa midomo yake, na akasema, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha wakati swali lilipokuja, ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ni mtume nani? Jibu likaja kutoka kwa nabii huyo huyo asiyefaa, na akasema kwa hisia za ujasiri mtakatifu kwa Mungu, mimi hapa, nitume mimi. Jibu lilikuwa nenda. Na kisha kwa karibu miaka 60 kwa urefu, nabii huyu alikuwa msemaji wa Mungu katika hali ngumu zaidi. Lakini kupitia uzoefu huo hakupoteza mwonekano wa maono siku ile hekaluni. Baada ya hayo, kila mara katika uzoefu alimwona Bwana wa majeshi na aliona jinsi utukufu wake ulivyojaza hekalu lote. Na ingawa pale ilibaki na yeye hali ya kudumu ya kutokustahili kwake mwenyewe, kila wakati moyoni mwake kulikuwa na maneno, mimi hapa, nitume mimi. Chukua mfano wa nabii mwingine. Wakati Ezekieli alipoitwa kufanya kazi yake, kuna maono pia kumkubali. Hebu nisomee hiyo ya Ezekieli naye. Ezekieli 1:4 na 5.
Sema. Nikaona natazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana, pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu. Katikati ya moto huo kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi. Ezekieli 1:4 na 5.
Ni sehemu ya kwanza hiyo. Endelea hapo tena.
Nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao. Roho ilitoka kwenda ndiko roho
Ilikotaka.
ilikotaka kwenda ndiko walikokwenda. Hawakugeuka walipokwenda. Kwa habari za kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto ya wakayo, kama kuonekana kwa vinga vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini, katikati ya vile viumbe hai. Na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katika ule moto ulitoka umeme. Basi nilipokuwa nikivitazama vile viumbe hai, tazama gurudumu moja juu ya nchi karibu na kila kimoja cha vile viumbe hai pande zake zote nne. Kuonekana kwake magurudumu hayo na kazi yake kulikuwa kama rangi ya zabarajadi. Nayo yote manne yalikuwa na mfano mmoja, na kuonekana kwake na kazi yake kulikuwa kana kwamba ni gurudumu ndani ya gurudumu lingine. Yalipokwenda yalikwenda pande zote nne, hayakugeuka yalipokwenda. Katika habari za viumbe vyake vilikuwa virefu vya kutisha, nayo yote manne vivimbe vyake vimejaa macho pande zote. Na viumbe hao walipokwenda, magurudumu yalikwenda kando kando yao, na viumbe hao walipoinuliwa, magurudumu nayo yaliinuliwa. Kila mahali ambako roho hiyo ilitaka kwenda, walikwenda. Walikuwa na roho ya kwenda huko, nayo magurudumu yaliinuliwa karibu nao, kwa maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu.
Hiyo ni
Mstari wa 19 na wa 20 wa Ezekieli 1.
Anasema walipokwenda hao yalikwenda hayo nayo, na waliposimama hao yalisimama hayo nayo, na walipoinuliwa hao juu ya nchi, magurudumu yaliinuliwa karibu nao, maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu. Tena juu ya vichwa vya viumbe hai palikuwa na kitu mfano wa anga kama rangi ya bilauri yenye kutisha, limetanda juu ya vichwa vyao, na chini ya anga mabawa yao yamenyoshwa, moja kulielekea la pili. Kila mmoja alikuwa na mawili yaliyowafunika miili yao upande mmoja, na kila mmoja alikuwa na mawili yaliyowafunika miili yao upande wa pili. Na walipokwenda, nalisikia mshindo wa mabawa yao kama mshindo wa maji makuu, kama sauti yake Mwenyezi, mshindo wa mvumo kama mshindo wa jeshi. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lilokuwa juu ya vichwa vyao, Hapo waliposimama walishusha mabawa yao, na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, na nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Mstari wa 21 hadi wa 28. Na wewe nisomee hiyo sehemu nyingine.
Na anaendelea kusema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam, hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia.
Hawataki kusikia.
Hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Ezekieli 2:1-5.
Asante. Hivyo karibu miaka 200 baadaye Nabii Ezekieli aliitwa kwenye kazi yake chini ya hali yenye kukatisha tamaa. Pia makabila 10 yalikuwa yamekwenda uhamishoni na ufalme wa Yuda ulikuwa dhaifu, lakini Mungu alikuwa na ujumbe kwa Ezekieli ili awapatie watu wake. Hata hivyo, kabla ya kumtuma kwenda kwenye utume ambao angekabiliana na vipingamizi endelevu, kukataliwa daima kutoka kwa hawa watu waasi, Mungu alimtia moyo pia kwa maono haya. Somo katika maono ilikiwa mkono wa Mungu ukiwa ndani yake yote. Mkono wa Mungu uko chini ya mabawa. Roho wa Mungu yuko kwenye magurudumu yaliyo hai. Ukaribu wa Mungu na utunzaji maalum wa Mungu kwa kazi yake mwenyewe inatiaje moyo kwa mtu aliyetumwa na utume kama huo? Ngoja tuje kwenye kesi ya baadaye. Sauli, mmoja wa Tarso, alikuwa na uzoefu wa pekee kabisa. Alikuwa mmoja aliyehisi ni jukumu lake kuwatesa wale waliomwamini Yesu Kristo, na alikuwa amesimama kwa kuridhia kifo cha mashahidi wa kwanza wa Kikristo. Baadaye alieleza uzoefu wake mwenyewe alipokuwa amesimama mbele ya Mfalme Agripa. Sikia sehemu yake, hebu nisomee hayo maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam, hii inatoka kwenye Matendo ya Mitume 26:12 hadi Naam, anaendelea anasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitao mwangaza wa jua, ikinimulika mimi.
19. Kinimulikia mimi.
Naam, na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke. Naam, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo Ee Mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni. Matendo 26:12 hadi 19.
Asante. Sauli alianza safari yake kama mmoja wa wamisionari wa kwanza kwa mataifa, na walifika Antiokia huko Pisidia, ambapo walihubiri ukweli katika udhihirisho wa Roho na nguvu. Lakini watu wakiwa wamechochewa na watu fulani wa jiji wakawafukuza Paulo na Barnaba. Unadhani ni nini zilikuwa hisia za Paulo alipofukuzwa nje ya mji kwa sababu ya ujumbe waliopewa kutoa? Inaonekana kana kwamba tunaweza kumfuata kila hatua ya njia na kumsikia akisema moyoni mwake. Kwa hiyo siku ya asi yale maono ya mbinguni. Angerejea kwenye uzoefu huo wa maono yake ya mbinguni wakati Mwokozi alipoonekana kwa ajabu sana kwake. Alifika Ikonio, mahali ambapo alikimbia. Bado wazo hilo lilikuwa moyoni mwake. Kwa hiyo siku ya asi yale maono ya mbinguni. Waliendelea na safari yao na kuja Listra na Derbe, mahali walipotangaza ukweli. Hapa ilikuwa kwamba watu waliwafikiria kuwa miungu, na wakati walipowazuia watu kutoa dhabihu kwao, hawa wakageuka dhidi yao, wakawaponda mawe, wakamburuta Paulo nje ya mji na kumwacha afe. Lakini alisimama kwa miguu yake, na tunasikia maneno yale yale. Kwa hiyo siku ya asi yale maono ya mbinguni, na akaendelea na safari yake. Kwa hiyo alikwenda kutoka mahali hadi mahali na akafika Filipi, mji mkuu wa Makedonia, ambapo alifungwa, kupigwa na miguu yake kufungwa kwenye mikatale pamoja na Barnaba karibu naye. Halafu inaonekana kana kwamba maneno yale yalikuwa katika fikra zake. Kwa hiyo siku ya asi yale maono ya mbinguni. Na kwa hiyo Paulo na Sila waliomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Mfuate njia yote katika uzoefu wake hadi wakati aliposimama mbele ya Nero kwa mara ya mwisho. Haijalishi ikiwa ilikuwa katika ajali ya meli, haijalishi ikiwa ni pale alipopigwa mijeledi, haijalishi ikiwa wakati alipokuwa katika hatari jangwani, katika hatari na ndugu wa uongo. Juu ya uzoefu wake, jibu daima linakuja. Kwa hiyo siku ya asi, maono ya mbinguni. Isaya alikuwa na uzoefu binafsi wa kutia moyo. Ezekieli alikuwa na uzoefu binafsi wa kutia moyo. Paulo vivyo hivyo. Katika uzoefu huu inaonekana kwangu kuwa mawazo haya mawili yanasisitizwa sana: uwepo binafsi wa Kristo kama maandalizi ya kazi na uwepo binafsi wa Kristo kama nguvu katika kazi. Masomo haya hayatakiwi kusoma kama ya kihistoria, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Na somo hilo kwa la Isaya katika uzoefu wake, na kwa Ezekieli kwa uzoefu wake, na Sauli kwa uzoefu wake, ni kwa ajili yetu sisi katika uzoefu wetu. Kuna katika mawazo yangu kufanana kwa ajabu kati ya kazi iliyowekwa kwa watu hawa na kazi iliyowekwa kwa watumishi wa Mungu wakati huu. Sitachukua wakati wa kuchora ulinganifu hasa. Sina shaka kuwa hali zote tayari zimeshaeleweka katika fikra zetu na mmechora ulinganifu wenyewe. Ngoja nisome maneno machache yanayoonyesha hali ya sasa ilivyo. Hebu nisome hiyo quotation ya Ellen G. White hapa.
Hatuna muda wa kutoa mwili na damu. Nguvu ya shetani iko dhahiri katika ukuu. Anatafuta kubadilisha vitu vyote ulimwenguni kwa kusudi lake, kumnywesha binadamu roho yake mwenyewe ya asili.
Na roho mwenyewe na asili.
Naam. Mzozo utakuwa wa kutisha. Fikra na mioyo ya watu inaonekana imejawa na uadui dhidi ya ufunuo wa Mungu. Tamaa huchochewa na wivu dhidi ya usafi na utakatifu na kujiweka wakfu kwa Mungu na mahitaji yake. Utashi unawekwa kama matale dhidi ya kila kinachoitwa Mungu au kuabudiwa.
Sasa katika kutia moyo ambako ningependa hasa kusisitiza juu ya kila moyo ni somo linalopatikana katika maneno ya Mwokozi. Nisomee hayo katika nini? Katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20.
18, 28, 18 hadi 20 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Najua umesita kusoma kwa sababu nakuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio?
Naam.
Ndio asema kwa jina la Yesu, maana sisi tumeshapiga hatua moja zaidi.
Naam.
Inaonekana kwangu kwamba kwetu sisi sawa na Musa katika kazi yake inapaswa kuwepo sasa, maana kama hiyo ambayo haijawahi kuwepo kabla, wazo la uwepo binafsi wa Mungu katika Kristo. Wakati Musa alipokwenda kazini kwake na kwa kupitia kazi yake yote, haikuwa tu kwamba alimwamini Mungu wa mbinguni, lakini alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Na kulikuwa na hali hiyo ya uhalisia wa uwepo binafsi wa Mungu pamoja naye, ili kwa njia halisi zaidi hakumwamini Mungu tu, bali alimuona Mungu. Na katika uzoefu wake wote, wakati wana wa Israeli walipogeuka kinyume chake na wakakataa kazi yake, watu wenye kunung'unika na waasi, na bado wakati wote wakiwa na Musa, kulikuwa na hisia ya Mungu pamoja naye, na sasa ni Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa haipaswi kuwa hisia, haipaswi kufikiriwa kama wazo zuri tu, lakini kirahisi inapaswa kuaminiwa kama ukweli ulio hai. Ninaposema hivyo, namaanisha hii tu kwamba tumefika wakati kama huo katika historia ya kazi ya Mungu duniani, baada ya miaka 6,000 ya pambano kuu, wakati katika siku zetu pambano lazima lifungwe na vita ni lazima iwe kali na kushindana kwa nguvu zaidi kabla ya kufungwa, na nguvu kama hiyo lazima ionekane inapingana na kazi ya Mungu duniani kama ambavyo hatujawahi kuona kabla. Kutakuwa na nguvu itakayotushangaza sisi tu kwa kadri nguvu yoyote au uwezo wetu wenyewe unavyohusika, kwani uzima mpya na nguvu vinachipuka kutoka chini na kushikilia kwa nguvu wakala wa shetani ili kuandaa vita. Lakini pamoja na hiyo, linakuja neno tukufu kwamba nuru mpya na uzima na nguvu vinashuka kutoka juu. Hiyo inaweza kuwa hivyo, lakini haitakuwa kwako na mimi binafsi, isipokuwa tukiamini katika nguvu hiyo kama nguvu kwetu, isipokuwa tukienda kwa kazi yetu, sio kwa roho ya dhihaka, lakini kwa roho ya Isaya aliyesema, ole wangu kwa maana nimepotea. Na bado alipokuwa amepokea hakika kwamba dhambi zake zimesamehewa na uovu wake umesafishwa, akasikia wito, ni mtume nani? Yaani nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa roho ile ile na kwa ujasiri ule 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 mtakatifu wa Mungu alisema, mimi hapa, nitume mimi. Na Mungu alikuwa naye, na Mungu atakuwa kama zamani katika hali halisi zaidi pamoja na kila mmoja wa watumishi wake anayemtuma kwa kazi yake. Sasa mtu ambaye ameangalia mwenendo wa matukio kwa miaka 5 iliyopita, nasikia jamani, aliangalia matukio ya miaka 5 iliyo na ambayo macho yake yako wazi sasa hivi kuona mahali tunaposimama, hawezi kushinda kuona kuwa badiliko la pekee limekuja.
Naam. Iliyopita mbovu.
Niambie hali ya maasi katika mataifa, vita vita na chokochoko, eh?
Hakuna taifa lililotulia.
Kuna taifa lililotulia?
Hakuna.
Hata Tanzania hii tuliyosema imetulia, sakata la bandari sijui hiyo zimu imetoka wapi, na watu wamekosa, watu wameshinda hata wengine kula ugali.
Kule pakaliki.
Na inaonekana kana kwamba upeo wa hatari katika badiliko hilo ulikuwa umekuja wakati wa mwaka uliopita, na kabla tu ya kikao cha kundi hili, kazi hii ilikuwa imekamilika kama ilivyokuwa muhuri kuwekwa juu yake kwamba kusinge kuwepo kurudi nyuma. Sasa tunaingia katika kazi hii na umakini wetu umeelekezwa hasa kwa wazo moja kuu katika njia yote, yaani haki ya Kristo. Eti ulishawahi kusikia kundi lolote linahubiri haki ya Kristo?
Sio vyepesi. Sio vyepesi.
Kushinda dhambi, eh?
Kuishi bila dhambi.
Kutotenda dhambi. Kuna kundi lolote wanahubiri mambo kama haya, watakwambia haiwezekani, si ndio?
Kwa sababu tunakuambia inawezekana.
Kwamba tutapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kutujilia, na kwamba sasa ni wakati wa kuitafuta, kuiombea, kuiongelea, kuiamini na kuweza kustahili. Na tunajua kuwa itakuwa bure kabisa kwetu kwenda katika kazi hii bila kufaa kama ilivyo.
Huo ni ukweli halisi, kiuhalisia hauna maana, na ninaushukuru Mungu kwamba hakuna umuhimu kwa hilo kwetu kutokana na kuchukua ujumbe wa malaika watatu, isipokuwa iwe ni kuubeba katika maneno ya ujumbe, na huo kwa kilio kikuu, kwa sababu wakati wa kilio kikuu umefika, na isipokuwa kama kuna nguvu zaidi ya mwanadamu katika kazi sasa, shetani atashinda dhidi yake. Na kila mmoja atakayekwenda kazini sasa bila uwepo wa nguvu ya Yesu Kristo atayumbishwa, na bila utulivu wake mwenyewe, bila hakika katika kazi yake. Mtu kama huyo, nasema, hataweza kusimama katika kazi yake.
Yake.
Lakini hakuna umuhimu kuwa mtu lazima aende kufanya kazi yake bila hisia ya uwepo wa Mungu pamoja naye. Mungu anataka kwenda na kila mmoja, na anataka nguvu zake zidhihirishwe kwa kila mmoja. Anataka kutoa ushindi kwa ukweli na kwa njia kama hiyo ambayo haijawahi kutokea kabla, na tunapaswa kumshikilia na hiyo nguvu katika kazi yake na kuiamini na kutoka tukiwa na hisia ya kudumu ya kutostahili, lakini bado tukiwa na hisia ya kudumu ya nguvu katika Mungu. Hiyo ndiyo kazi kwa wakati huu. Ni kweli kwamba nguvu zote za serikali ziko na zitakuwa kinyume cha kazi hii. Ni kweli kwamba kila wakala atakayejiweka kwa shetani mwenyewe atatumiwa sasa dhidi ya kazi hii na dhidi ya wale wanaojihusisha na kazi. Lakini hiyo ni nini kwa mtu anayeamini kwa dhahiri kwamba Mungu yule yule aliyetanda dari ya malaika wake juu ya watu wake wakati alipoongea kwao zamani atafanya vivyo hivyo kwa watu wake sasa? Je, ni nini hicho kwa mtu anayeamini kuwa Mungu ambaye ni yule yule jana, leo na hata milele, Mungu aliyewaokoa watu wake wa zamani na akawaleta kwa mkono wake wenye nguvu na mkono ulionyoshwa, Mungu aliyefungua njia kupitia bahari ya Shamu, Mungu aliyeokoa watu wake katika kila wakati wa uhitaji, yuko pamoja na watu wake sasa. Mungu asifiwe.
Amina.
Kwa nini kuna thamani ambayo haijasimuliwa? Kuna thamani ambayo haijasimuliwa katika ufahamu wa dhati wa uwepo wa Mungu katika Kristo kama nguvu iliyo hai kwa kila mtu anayekwenda kufanya kazi kwa Mungu sasa. Malimwengu hayawezi kulinganishwa nayo, ni juu ya bei na bado ni ya bure kwa kila mtu anayeiamini, kama vile hewa tunayovuta. Kwa hiyo, ingawa tunaweza kuitwa kukabiliana na nguvu hizi za upinzani, Mungu hataki tuvunjike moyo hata kidogo. Jipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hilo ndilo neno lake. Kwa hivyo tunaweza kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Maandiko haya yanapaswa kuzingatiwa kwa maana maalum, na tunapaswa kuweka imani yetu juu yake sasa. Nisikilizeni, hebu nisomee hiyo nukuu.
Nisikilizeni enyi mjuao haki, ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Ninyi mjuao haki.
Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu. Bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote. Amka, amka, jivike nguvu, ee mkono wa Bwana. Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia ili wapite watu waliokombolewa? Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni, wakiimba furaha ya milele, wakiimba furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Mimi, naam, mimi ndimi niwafarijie. Wewe u nani hata ukamwogopa mtu atakaye kufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani? Ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye. Hapo afanyapo tayari kuharibu, nayo i wapi ghadhabu yake aoneaye?
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hata kufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapungua. Maana mimi ni Bwana Mungu wako nichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Isaya 51 mstari wa 7 mpaka 15.
Endelea na hiyo nyingine.
Naam, Isaya 52:1. Amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Isaya 60:1 hadi 3.
Wakati umefika sasa na kazi tayari imeanza ambayo nchi yote itangazwa na utukufu wa Bwana. Wakati umefika ambapo neno lake kwa watu wake ni ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Wewe unayenisikiliza, ondoka uangaze. Sasa Mungu anatutaka tuishike hii kama uzoefu kwa vitendo halisi, sio tu kama somo, sio tu kama wazo la kuchochea shauku kidogo, lakini kama uzoefu wa kivitendo halisi katika maisha yetu ya kila siku, na kuamini kuwa utukufu wa Bwana umekuja kwetu katika haki ya Yesu Kristo tulioipokea kwa imani, na kwamba tutatoka na ujumbe kama hizo za mwanga na nguvu na baraka, kama ambavyo zitavuta watu wote kwa Kristo.
Amina.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kila mtu basi anayesikia ujumbe huo katika nguvu yake atalazimika kujitolea mwenyewe au atavutiwa na Kristo. Amina.
Amina.
Ehe, kutakuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu na Roho wake na kazi yake, ambayo kila mmoja atalazimika kuchagua ikiwa atavutwa kwa Kristo au ikiwa atajitenga mwenyewe makusudi, kama ilivyokuwa kujiondoa mwenyewe mbali kutoka kwenye mvuto unaotisha wa huyo Roho. Na Mungu, yani jina lake lisifiwe, ni kutoa ushindi kama huo katika ujumbe wa malaika watatu, kama ambavyo hatujawahi kuota kabla. Sio kwetu, lakini kwa jina lako liwe na utukufu kwa ajili ya ukweli.
Amina.
Sasa ni wakati wa kila mtumishi wake kusimama mahali pake akiwa na roho ya unyenyekevu kabisa, bila ujasiri katika yeye mwenyewe, lakini kwa ujasiri usio na kipimo katika Mungu na Mwokozi wake. Wakati mwingine ninapofikiria hili, siwezi kujizuia mwenyewe. Kadri ninavyofikiria juu ya uzoefu unaowakabili watu wa Mungu, ninapofikiria watumishi wake wakienda katika kazi hii, nyuso zao zikiangaza utakaso mtakatifu na nguvu ya Mungu ikitulia juu yao, na ahadi kwamba ishara hizi zitawaandama wanaoamini, yaani nguvu ya Mungu ikidhihirishwa katika kazi zake zote, na maelfu kwa siku wakimgeukia Mungu na ukweli wake. Oh, ni wazo tukufu. Ninamshukuru Mungu kila siku kwa kuwa anaturuhusu kuwa vyombo vinyenyekevu ambavyo kupitia hivyo hufanya kazi kutimiza kusudi lake kuu. Ninamshukuru Mungu kila siku kwamba ni fursa yetu kuwa watenda kazi pamoja na Mungu, kuhusishwa katika uhusiano wa karibu zaidi na Mungu na mwanawe na malaika zake watakatifu katika kazi sasa inayokamilishwa kwa ajili ya jamii iliyoanguka. Hebu tutembee kwa ustahili wa wito mkuu tulioitiwa kwa unyenyekevu wote. Kweli ninataka tu kuacha neno hili, yaani neno la tumaini, neno la ujasiri katika Mungu. Hatujui kitakachotokea kabla ya kukutana tena kwenye mkutano mwingine. Eti unapohubiri ujumbe huu, huwezi kuona kwamba wanaweza kutuinukia. Shida ya kusema eti na kesho na kesho ni kesho, Mungu akipenda, lakini unaweza ukavurumisha ukaenda kuhubiri gerezani. Na hatuhitaji kuwa na wasiwasi na kitakachotokea kabla ya wakati huo. Tunahitaji tu kila siku kuwa na ujasiri unaokuwa na uzoefu hai kwa Mungu na kumshukuru kila siku kuwa tunashiriki katika kazi yake mwenyewe, kumshukuru kila siku kwamba atachukua kazi yake mwenyewe Na atatupitisha pamoja nayo ikiwa tutamruhusu. Na kisha inaonekana kana kwamba itakuwa ni muda mfupi tu, wakati baadhi ya uzoefu huu mtukufu unaoelezwa kwetu katika roho ya unabii utakuwa hapa hapa kwa ajili yetu, na tutamwona kama alivyo na kufanywa kama yeye, na hapo itakuwa fursa yetu kusimama mbele ya uwepo wake. Nitaridhika wakati nitakapoamka na sura yako.
Amina.
Kwa nini hatujachukua nusu ya yote Mungu anataka kuwa kwetu? Na ni nini anataka tuwe kwake? Vitu vya kushangaza na uzoefu wa kushangaza anaotaka kutuletea katika kazi yake mwenyewe. Yeye ni mwaminifu ambaye anawaita, naye atafanya. Kwa hiyo jipeni moyo, popote Mungu anapomwita mtu hapo atakwenda naye. Popote kazi yake ipo, hiyo ndiyo sehemu nzuri zaidi kwake kuwa. Popote Mungu anapotupatia ujumbe wa kutangaza, Mungu atakuwa pamoja nasi na atakuwa kwenye ujumbe na atampa nguvu mjumbe wake na kazi itashinda kila mahali. Basi tunawezaje kufanya kitu kingine chochote isipokuwa kuwa na ujasiri kwa Bwana? Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele na milele. Dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia.
Umewadia.
Ellen G. White. Na ukweli wa leo. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyuma wao haki yao. Lakini kwa maisha yao yasiyokuwa ya uaminifu, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ is the Object Lessons, ukurasa 294 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Skrini.
Tenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa yani M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa, namba zake ndizo hizo zinazopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho jioni tuanze somo jingine juu ya uhuishwaji, regeneration. Somo zuri sana litakusaidia wewe kujua kwamba Petro yuko hapa, Paulo yuko hapa, wamesha fufuliwa katika ufufuo maalum.
Amina.
Na ufufuo maalum ni nini? Ni somo ambalo siku hizi kwa Wasabato halifundishwi. Mungu atubariki, tupige magoti tuombe.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.